Mbona hanenepi miguu?
Mungu huyo. Mungu akitaka kumuumbua mtu, anamuumbua kuanzia kutoka chini. Unaweza kukuta siku katembea uchi yule, wewe subiri.
Wanasema jamaa anafanya gym za wapi?
Unajua mtu akishashuka kimziki ana data.
PTV Tanzania.
E bwana, mbele yako ni Blaza Ostaz Juma Namusoma, ni moja wa wadau wakubwa kabisa kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania, na leo tukaona tumtafute tuweze kupiga naye stori mbili tatu kuhusu harakati nzima za mziki wa Bongo Flava, lakini pia anaweza katoa ushauri kwa baadhi ya wasanii ambao wanaondoka kwenye lebo na kwenda kuanzisha maisha yao. Blaza Ostaz, heshima yako blaza wangu.
Poa poa, mambo vipi?
Salama kabisa blaza, habari ya majukumu?
Salama, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Familia haijambo bro?
Familia jambo kabisa, alhamdulillah, iko na amani kabisa.
Lengo kubwa la PTV Tanzania kukutafuta Ostaz Juma Namusoma ni tuzungumzie issue ya Rayvanny Vanny Boy kujitoa kwenye lebo ya mwanamuziki Diamond Platnumz.
Amina, kwanza nampongeza sana kwa maamuzi aliyofanya kwa sababu unajua Ray kutoka pale kwamba yule Dynamo unajua ameshuka kimziki sana.
We.
Kwani na ndo mara kwanza kufahamu hilo. Dynamo kashuka sana kimziki. Kimziki yani unamwona mpaka sasa hivi anapungua. Kama unataka kuamini anapungua, tazama ile pensi aliyovaa, amepiga picha amevaa pensi, miguu ilivyokonda. Yaani kaanza kukonda miguu kwanza. Kwa sasa Rayvanny baada ya kuona mzee anaporomoka kimziki, anaona hapa ngoja nijipange. Kwa hiyo akatusua fasta ili kusudi akaendelee na maisha yake mwenyewe. Lakini kwa sababu huwezi kusimamiwa na mtu ambaye ameshuka kimziki, na yule mwenyewe anapambana ili kusudi azidi kupanda. Pia kitu kingine licha ya hayo kwamba Rayvanny kwa hatua aliyofikia ana haki ya kujisimamia mwenyewe na kujiendeleza kimziki, kwa sababu huwezi kuwa msanii mkubwa alafu bado unasimamiwa. Msanii mkubwa ni yule ana uwezo kusonga mbele na kufanya chochote kikaenda mbali. Huwezi kusema Rayvanny msanii mkubwa lakini bado yuko chini anasimamiwa. Kwa hiyo lazima aonyeshe ile ukubwa wake. Na huwezi kuonyesha ukubwa ikiwa uko sehemu pia panaonekana pale ulipo pia panaonekana pia ni pakubwa. Kwa hiyo mafahali wawili hawezi kuwa sehemu moja.
Kwa hiyo Rayvanny alikuwa anasimamiwa na mwanamuziki ambaye ameshuka kwenye muziki,
Sasa hivi kashuka kimziki sana tu, sana.
Diamond Platnumz.
Sijui kama ndio huyo, mimi namuitaga Dynamo. Sasa kama ndio huyo sijui kusema kweli. Lakini Dynamo kimziki kashuka tena sana.
Lakini ndio huyo ambaye amevaa pensi miguu kama kidogo imeleta gumzo mtandaoni.
Yaani miguu kama imepinda hivi au sio? Kama upinde. Pale imebakia kuwekwa nyuzi tu alafu chukua upinde urushe.
Wanasema jamaa
Silaha ile. Ukipata mguu kama ule, wewe tafuta uzi tu. Ukipata mguu kama ule, tafuta uzi piga. Alafu weka mshale. Unaangukia kule. Unajua mtu akishashuka kimziki ana data. Unaweza kukuta siku katembea uchi ule, wewe subiri. Asije kajiona, asije kwa anajiona pale kavaa kanzu pale.
wanasema jamaa anafanya gym za wapi? Mbona hanenepi miguu?
Mungu huyo. Mungu akitaka kumuumbua mtu, anamuumbua kuanzia kutoka chini. Alafu viatu vimelegea, yani akitembea unaona viatu vinacheza cheza kabisa ni chini.
Vinayumba.
Mtihani ya Mungu. Da, huruma. Ni mwenzetu lakini hatuna jinsi tutafanyaje? Ni mtoto wetu hapa Tanzania. Ndio hivyo, mwanzo alijisahau, sasa hivi ndio kafikia hatua yetu. Tumuombee Mungu kwa sababu anakoelekea du maskini. Taifa inatakiwa tumuombee Dynamo dua. Tumuombee kwa Mungu, anakoelekea ni pabaya. Kwa sasa hivi kadata washauri hana, kakimbiwa, wasanii wote wanakimbia. Zuchu maskini pia namuonea huruma alipo, kwa sababu adhalilishwa tu kushikwa mauno kwenye mabana kuposti. Mtoto wa kike anatakiwa ajistiri, mtoto wa kike anatakiwa heshima, mtoto wa kike ni stara yake. Sasa hapa ni kama anadhalilishwa, utu wake, heshima yake yote inapotea. Siku akija kutupiliwa mbali. Yaani muziki wa Tanzania mtihani tu ndugu yangu, wallahi mtihani.
Labda kwa mtazamo wako Blaza Ostaz Juma, ulivyokaa na kuchunguza na kutafakari kwa kina zaidi, kitu gani ambacho unaona kimemporomosha Diamond Platnumz kwenye muziki wake?
Sifa. Sifa na uongo. Ukidanganya sana uongo utakuumbua. Kwa sababu huwezi kuwa kama kwa mfano mtu anaoa, Unaenda pale unajifanya tajiri, unatoa cheki feki, nimempa kiwanja Kigamboni, nimempa sijui gari V8 hii hapa. Alafu wapiga picha wako wanakukimbia kwa sababu hawana manufaa na wewe. Wasanii hawana maendeleo wa kwako. Hivyo unaweza kuonyesha show off nje kwamba nimefanya kitu fulani kwa mtu fulani, alafu wasanii wako wanakukimbia, hawana maendeleo, hawana chochote kile. Kwa ile sifa na uongo uliozidi. Wasanii wanataka wafanye wajue sasa hivi ulimwengu wa sasa hivi si ulimwengu wa kudanganya. Ulimwengu wa sasa hivi sio ulimwengu wa kudanganya. Wewe ni msanii, fanya mziki uende vizuri, watu watakuelewa. Sio kudanganya sana, utapoteza network.
Lakini mimi huwa napitia comment kwenye ukurasa wako wa Instagram ukimzungumzia jamaa anaitwa Dynamo ambaye unamzungumzia wewe. Watu wanasema labda Ostaz Juma una ugomvi wowote na Dynamo?
Ugomvi wa nini? Mimi nitaongea kwa ajili ya ugomvi na mtu kama yule. Sina ugomvi na yule. Tunachoongea ni ukweli kwamba mtu asidanganye huu muziki wa Tanzania. Kwani mimi niko katika industry ya muziki. Kwa hiyo ina maana nikae kimya tu, afanye makosa nikanyamaza kimya. Lazima tuuzungumze ukweli kusudi muziki uwe straight. Mbona wenzetu wa Nigeria wanaendelea? Kwa nini wanaendelea? Kwa sababu kweli. Leo kama kwa mfano yule msanii Mbosso yule akiimba nyimbo yake moja tu, yaani utaona yuko tu. Kwa mfano nimeona clip mara nyingi kwenye gym anakimbia kimbia na anaosha mikono, anafanya hivi na wenzake. Muziki umekuwa kama demu. Tazama Burna Boy anavyoimba, yaani hadi cheza yake tu anavyocheza. Burna Boy ni mwanamuziki brother. Serious. Roho inauma sana. Roho inauma wallahi. Kuona wasanii wa Tanzania wanafeli, sijui wamefeli wapi.
Umeniambia kwamba Burna Boy anafanya vizuri kuliko Diamond Platnumz.
Sasa na hilo swali siwezi kujibu. Yaani unafananisha sijui ni kitu gani? Yaani unafananisha mfano gani ambapo Tanzania tumtafute? Subhanallah. Labda ungesema Burna Boy na Harmonize hapo ndo. Lakini unafananisha kitu ni si moto na nini yani, umeona? Yaani hilo swali siwezi kulijibu kusema kwamba umetaja mtu mkubwa sana hapa duniani, alafu unamtaja mtu ambaye hajulikani hata hapa, ukienda huko wilayani huko Magu wapi hawamjui. Dynamo nani? Kwa hiyo Burna Boy anafanya vizuri sana. Umeona? Sana zaidi ya sana. Kwa sababu Burna Boy show zake ukiona hata huko Ulaya akifanya hivi mkono nane ni vichwa vya wazungu tu vinaenda huko. Ukirudisha wazungu tu. Lakini hakuna show hata moja ama clip yote hujawahi kuiona maishani mwako kwamba Dynamo ameenda kufanya show Ulaya akifanya hivi ni wazungu. Labda show aliyoitwa hivi sasa hivi Ureno, show ambayo imeandaliwa mastaa wa kule Ulaya, wao wakachukuliwa kama ma underground kwenda kuanza zile show za saa 5 asubuhi, saa 4 wanaingia wanaimba mpaka usiku ndio mastaa wanaingia. Ndio wale wazungu wameingia kwenda kwa ajili ya kuwaona wale mastaa, sio kwenda kumuona Dynamo. Kwa hiyo Dynamo alichokifaidi pale ni ile picha kuona watu wengi tu akiwa kwa watu wengi basi. Lakini show kama show ya Dynamo akifanya show wazungu wameingia kwenda kumuona Dynamo, hakuna. Na ndio maana tunasema sisi wa Tanzania huwa ni waongo mno. Kwa sababu hata Kenya tu hapa nchi jirani tunasema Watanzania ni waongo, lakini utakuta Mtanzania anakuuliza swali, Dynamo ameufikisha muziki kimataifa wapi? Kimataifa ni mzungu gani anajua muziki wa Tanzania? Mzungu yupi? Hata zile clip unazoona kwenye mitaa, mtu ameenda kumwomba mzungu, "Hello, mimi ni artist kutoka Tanzania, hii ni nyimbo yangu umeona? Hebu naomba afanye kama unacheza cheza nikurekodi." Alafu tunarushiwa huku Tanzania. Ona hadi mzungu acheza nyimbo ya Dynamo. Hivyo viklipu vya kuomba, tunataka show ambayo Dynamo amefanya hapa duniani, iwe London, Amerika, nchi yote. Kuna mzungu hata mmoja, nitatoa milioni 1 nimpe.
We.
Wallahi nionyeshe hiyo clip nakupa milioni 1. Hapo tunasema kwamba kweli Dynamo ameufikisha huu muziki kimataifa.
Ostaz Juma.
Lakini hakuna mzungu. Lakini tazama Burna Boy. Yaani yule yani kwanza si wenzetu bwana, sijui ni kwa sababu amesoma sana ama sijui ni wameishi, yani atumii nguvu nyingi hadi cheza yake tu tan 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 anaruka tu ile, acha wazungu Mwafrika kutafuta. Huyo ndo amefikisha muziki kimataifa.
Lakini kurudishe nyuma bwana Blaza Ostaz Juma.
Usirudishe nyuma, mimi sitaki maneno, mimi sitaki kurudi nyuma kama Dynamo, twende mbele. Mimi nasonga mbele, sirudi nyuma, twende mbele.
Lakini ukiangalia Tanzania hapa tunao wanamuziki wengi sana ambao wanafanya game ya muziki wa Bongo Flava, lakini
Wanamuziki wengi sana kama nani? Nitajie wanamuziki wengi uliowataja kama sio watano wanne tu hapa Tanzania. Useme wanamuziki wengi, wanamuziki tunaowazungumzia hapa ni watano tu, hakuna wanamuziki sasa hivi. Zamani ndio kuna wanamuziki wengi.
miongoni mwa wanamuziki hao anayepiga show mpaka mataifa makubwa ni Diamond Platnumz peke yake.
Subiri, nitajie wanamuziki 10 haraka haraka bila kusita. Nitajie wanamuziki 10 haraka haraka. Naomba kushikia mic. Nitajie wanamuziki 10 haraka haraka. Nitajie 10 haraka haraka bila kusimama. Kama hujasita. Hakuna wanamuziki wengi, ni wanamuziki watatu wanne. Kwa Kwa hiyo katika wanamuziki watatu wanne ni wanamuziki wachache sana. Kwa hiyo mmoja akifanya show macho yote yako kwake. Lakini tungekuwa na wanamuziki kama 50 hapa Tanzania, wote wako juu, huyo Dynamo angejulikana? Au ili kusudi ajulikane yeye, aonekane amefanya show, lazima atoe pesa, atumie watu waue wakina Aslay wasiojulikane, wakina Mbosso wapotee, wakina Rayvanny wapotee, wakina Harmonize wakitoka awakanyage, abaki yeye tu ndio mwanamuziki, ndio macho yote yako kule. Lakini wapatikana wanamuziki kama 10 au 50 hapa Tanzania, wote wanafanya vizuri kama mtamwona Dynamo. Kwa hiyo unaposema kwamba tuna wanamuziki wengi, kwanza huo ni uongo. Nikikwambia unitajie wanamuziki 10, 10 ni wachache sana, mfululizo bila kusimama hutoweza. Lakini tungekuwa na wasanii wengi, ungefanya tu unge nani unge hivyo.
Lakini miongoni mwa wasanii ambao wanapata show kubwa mataifa makubwa,
Show kubwa mataifa makubwa wapi? Ni mtu anaishi huko Marekani, Tanzania bwana. Yaani kama wewe ukaishi Marekani, alafu unamjua Dynamo, unamchukua unampeleka kwenye grocery kwenda kuchukua show huko. Viklipu vikitumwa huko, watu sogeni basi sogeni, watu wanaitana sogeni sogeni ndio wapige picha, pa wanatuma Tanzania, ah, show ya Marekani. Kuna niambie promoter yupi yuko nje ambaye si Mtanzania alishamuita Dynamo? Promoter yote ambaye sio Mtanzania ni mzungu kamuita Dynamo? Hakuna bwana hivyo vitu. Acheni hivyo vitu.
Lakini jamaa ni miongoni mwa wasanii ambao walienda kushiriki hadi tuzo kubwa duniani ya BET Award.
Akashinda.
Hajashinda lakini alishiriki.
Basi tuachie hapo hapo. Tuachie hapo hapo. Alishiriki lakini hakushinda kwa sababu hamjui. Umeona, angekuwa anajulikana angeshinda, angechukua tuzo. Kwa hiyo kushiriki tuzo hata mwenyewe unaweza ukashiriki ukaenda kuchukua labda utumie nini ndagu, wanasema ndagu sijui nini.
Unasema Ustaz Juma una bifu na Diamond Platnumz.
Bifu gani? Bifu mimi sina bifu na mtu kama yule.
Wanasema kila siku utasikia Dynamo Dynamo, kuna siri gani?
Nataka muziki uende mbele, muziki uwe mzuri, sifa nyingi ziepushwe. Umeona, mtu aache sifa za uongo.
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?